Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga Mtu Kazi sijawahi kutana na surprise kama Kigamboni. Cha kwanza namshukuru sana bosi Mo wa Makunduchi, ambayo ni mtu ambaye aliweza kumpambania Karim Mandonga kutoka mkoa wa Morogoro mpaka kufika Kigamboni. Japo Kigamboni kuna chama cha ngumi sawa na wamenihitaji, lakini katika juhudi zao wote wamenihitaji, kilio chao wakakipeleka kwa bosi Mo. Bosi Mo akasema Mandonga Mtu Kazi mimi namudu, hawezi kusumbua na hana tatizo lolote. Mimi nitapiga simu moja, Mandonga atafika hapa. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi za bosi. Sio leo tu, hii inakuja mimi kwake awamu ya 4. Kuja awamu ya kwanza kwa bosi ametwita, tumepata sehemu ya kulala nzuri, tumekula vizuri na tukawa tunafanya mazoezi hapa hapa, na baada ya kutoka hapa tukarudi tena Morogoro. Bosi akatumia tena mafuta, tukaja tena huku na mipango mingine ikawa inaendelea, na bosi akawa anakarimu familia zetu. Kwa hiyo kiasi kwamba kwa matokeo hayo tu peke yake nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza unasema ukawa na jina lakini pesa ukawa huna. Ila kuna watu wanaweza kukufadhili katika maisha haya, mambo yako yakawa safi kabisa. Kwa hiyo bosi Mo ametupambania kwa juhudi zote na akaniambia, bwana Mandonga, hapa Kigamboni kuna wilaya mpya ya Kigamboni ambayo wilaya hii inataka kutengeneza hamasa ya mchezo wa ngumi. Na hawa vijana wametaka kuandaa hilo jambo ila wakanifuata. Lakini unifuata nikamwambia hamasa hii itakamilika na msio na shida yoyote. Mimi nitapambania hili jambo na mtalifanya bila shida yoyote. Kweli nimefika hapa siku ya kwanza tu, bosi Mo akasema bwana Mandonga umefika, basi juhudi za ngumi zenu za Kigamboni zitakuwepo hapa Makunduchi. Kila kitu mtapata hapa bila mashida yoyote na bila matatizo ya aina yoyote. Kweli mambo yamekwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku hiyo tumeita press hapa hapa tukiwa Makunduchi, tukiwa na bosi Mo. Kwa kweli Mungu kwanza ambariki sana na amzidishie baraka. Na alituita hapa baada ya kutuelekeza jambo moja kwenda linginewe. Alituambia, jamani, nataka niandae ili jambo natakiwa mlipambanie liwafikishe nafasi fulani. Nikamwambia sawa, nashukuru sana bosi Mo. Sisi tutapambana kwa juhudi zote na tutapambana kama ulivyotuhitaji mkurugenzi, tutafikia mahitaji. Kwa kweli mimi nikawa sina mengi ya kuyaongea, lakini mkurugenzi aliniambia, Mandonga, hapa kwangu utakuja na slogan gani? Nikamwambia bosi, hapa nitaileta slogan ya kumsapoti mama, ni zawadi ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, kwamba nitatoa sapoti kubwa kwa juhudi za mama anavyopiga mwingi. Bosi Mo akauliza, juhudi hizo Mandonga, juhudi aina gani? Nikamwambia hapa tutaleta ngumi moja inaitwa SGR, ngumi ya mwendo kasi, ambayo ukipigwa ukilala ukiamka ujui umeamkia Morogoro au Dodoma. Hii ndio inaitwa SGR, ngumi ya mwendo kasi. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa mama kwa juhudi zake, tunatoa pongezi kwa bosi Mo kwa support anayoipambania, na sina yoyote ya kuongea mabaya zaidi ya kusema mitano tena kwa mama. Yaani natoa shukrani kubwa sana kwa bosi Mo. Kwa mama Samia. Mama Samia apewe mitano. Sasa mitano kaka tunaongeza na 10 iwe 15 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ni rais ambayo anatupigania vijana wake wa taifa la Tanzania na anaupiga mwingi mpaka kweli taifa lenyewe kila mmoja anajua. Mishahara inapanda, wanafunzi wanasoma na huduma zingine mahospitalini, huduma za kwenda safi. Na sasa hivi swala la kupanda mwendo kasi. Bwana, hamna kutia huruma kaka. Simba na Yanga wanapiga mpira afu mama kawekea gifti. Ukishinda milioni 5, ukipiga goli 6 milioni 30. Ni nani anaweza kafanya katika taifa lake la Tanzania zaidi ya rais wa Tanzania Samia Suluhu? Tumpe mitano tena, mitano tena.
Mitano. Una lipi la kumwambia Bosi Mo la mwisho?
Bosi Mo la kumwambia Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie baraka. Bosi aendelee kuwa na moyo wa kutusapoti vijana kama wakina Mandonga Mtu Kazi na wengine wanaotoka chini ya Mandonga. Hilo tu bosi Mo tunamuomba, hatuna mengi ya kusema.
Bosi Mo, inasemekana mitano tena kwa mazungumzo ya ngumi ya mwendo kasi na mitano tena. Umejifunza nini na ulihamasika vipi?
Anaposema mitano tena ya mwendokasi anamaanisha Mandonga. Anaposema mitano tena anamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasubutu kuweza kutia mkono kwenye uongozi wa mama wa huu na huo unaokuja. Kwa maana ukisikia mitano tena ndo tumeanza kufunga buti. Hakuna ambacho cha kusimama sasa hivi. Sasa hivi ni mwendo wa kuelekea huko msituni kwenda kumsapoti mama na kumpa mitano tena. Ndio maana yake Mandonga ambao anasema. Mimi nawashukuru sana.
Mitano
Mitano tena kwa Mama Samia
Suluhu Hassan.